Hairuhusu mtu asiyekuwa Mzanzibari kumiliki ardhi. Nadhani msingi wake huu ni kulinda yale maslahi ya Zanzibar.
Hello wapendwa watazamaji, Kapteni mwenyewe wa umbea nimerudi. Ila ninakuomba kuna kitu hapa ambacho ningependa uweze kusikiliza vizuri sana. Kwanza, especially kama wewe ni mzaliwa wa Tanganyika, kama wewe ulizaliwa Tanganyika, umekulia Tanganyika, hata kama sasa hivi wewe unakaa sehemu yoyote ile, ninaomba unipe sikio lako hata kama ni kidogo, manake kuna shida, kuna shida, kuna shida tena kubwa sana, na ndio maana Watanganyika siku zote tutakanyagwa tukanyagwe mpaka sijui tuelekee wapi. Imagine what
Hairuhusu mtu asiyekuwa Mzanzibari kumiliki ardhi. Nadhani msingi wake huu ni kulinda yale maslahi ya Zanzibar. Lakini unaposema kwamba mimi naweza kumiliki ardhi Tanzania bara na sisi Tanzania, ni Mtanzania. Unaweza ukawa Mzanzibari Mtanzania, lakini anaweza akawa Mtanzania usio Mzanzibari.
Lakini si Mzanzibari, kwa maana ya kwamba kuna haja ya kwamba huyu kuna Mzanzibari asiyekuwa Mtanzania? Hakuna ambaye si Mzanzibari.
Hakuna, lakini yuko Mtanzania ambaye si Mzanzibari, yupo.
Sasa huoni kwamba Mheshimiwa Makamu, huu ni ubaguzi wa wazi? Kama wewe ni Mzanzibari na Mtanzania unamiliki ardhi ya Tanzania bara lakini kule mtu wa huku hawezi na tuko nchi moja. Hupi sasa msingi wa muungano wetu ama kuitwa nchi moja, Mheshimiwa Makamu?
Nadhani ukiangalia sheria ya ardhi ya Zanzibar, sheria ya ardhi ya Zanzibar imeelekeza kwamba mtu ambaye si Mzanzibari asimiliki ardhi, na hii ina maana haikuja tu.
Asimiliki. Sasa kwa kifupi,
Unaposikia Wazanzibar eti sheria inasema hivi, mtu ambaye ni Mzanzibar anaweza akatoka Zanzibar akakuja Tanganyika akakaa hapo akanunua hapo na akajenga huko na akapafanya nyumbani kwake, lakini ni marufuku kwako wewe ambaye ni Mtanganyika kutoka Tanganyika uende Zanzibar ununue sehemu ardhi ujenge uifanye nyumbani kwako, ni marufuku. Imagine, hiyo ni sheria. Halafu tunakaa hapa tunapiga makofi tukijidai kuwa Tanzania ni nchi moja, ikiwa na muunganiko wa Tanzania na Zanzibar, tunajisemeza kuwa hii ni nchi moja. Wacha niwaambie, Wazanzibar wamekanyaga Watanganyika, na huo ndio ukweli. Hebu angalia hii video.
Jamani, Mtanganyika yoyote marufuku kumiliki ardhi ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria. Mzanzibar ni lazima na sio ombi kumiliki ardhi Tanganyika. E, dada umechina, we dada umechina. Ngoja nikwambie kwa mamako zenu. Sisi kwanza mjue hatuna rais Tanganyika. Na ndiyo maana Samia akachukua makaragosi wake wote kawajaza Ikulu. Makaragosi wake wote kawajaza Ikulu. Sasa basi tunahitaji rais wetu Samia kaa huko Zanzibar kagombea urais Zanzibar. Hivi unavyosema kwamba unataka ukae kama Museveni, no, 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 no. Kwamba ututawale. Wewe sio rais wa sisi. Utamtawala nani? Labda watawale mabwana zako na kutomba na kukufira, ndugu yangu. Otherwise huna mtu wa kumtawala. So ningekushauri tu hicho kiti ukiache. Ushauri wangu mdogo sana. Simple and clear. Achia hicho kiti. Abduli, mwambie Samia aachie hicho kiti cha urais.
Na ndio maana mimi ninawaambia, kama umeangalia hiyo video, ndio maana ninawaambia siku zote, Watanganyika, ni lazima tusimame vizuri, ni lazima tukanyage chini vizuri, tuitishe haki ile ambayo tunastahili kupata, ndio tuweze kupata sheria ambayo itakayotuongoza vizuri. Hata kama tutakuwa kwa muungano na Tanganyika, lakini kwa maoni yangu sioni haja ya muunganiko na Zanzibar hata kidogo. Maana ukijaribu kuangalia vizuri, Zanzibar inajisimamia kisawasawa. Mbona Tanzania, Tanganyika hatuwezi tukajisimamia? Mbona Tanganyika ni lazima ifanye vitu kwa muunganiko na Zanzibar, ili hali Tanganyika inaendelea kukanyagwa siku baada ya nyingine? Why? Ni hii kitu ya muunganiko ivunjwe. Ikishavunjwa, Samia aende kwao Zanzibar, aende kuulizia urais huko, aone kama atapewa. Uone sasa hilo jambo litakapofanyika hivi, utaona vile Wazanzibari watasema no, hatuwezi mpatia Mama Samia kiti ya urais hapa Zanzibar. Ilihali sasa hivi wao ndio wanamwambia sukuma, endelea kukaa, uko sawa. Ile siku atasimama huko Zanzibar kuwa anataka kuwa rais wa Zanzibar, mark my words, hawatakubali, watakataa. Lakini kwa sababu sasa hivi sio kwao kunachomeka, wanaendelea kupiga makofi wakisema tuko sawa, kwa sababu wanajua they are benefiting a lot kutoka Tanganyika. Ndio maana mimi nawaambia, hata kama wengine wananiita ni mbea, ndio wacha niwe mbea, lakini niko na umbea ambao uko na maana, uko na faida kwa watu wetu, maana watu wetu wanaumia sana, na ni lazima tuweze kuinua sauti, tuweze kusema hapana, hiki ambacho kinaendelea sio kitu kizuri. Huo ndio ukweli. Ni lazima tuambiane ukweli, sio kufichana, sio kukanyagana hapa. Anyway, wale wa kunitusi, mimi ni kapteni wa umbea, niko hapa. Tuendelee.